ومن الأمور ومن الضروريات التي جاء الإسلام للمحافظة عليها، na miongoni mwa dharura ambazo Uislamu umekuja kwa lengo la kuhifadhi al-aql, ni akili. Uislamu umekuja kwa lengo la kuhifadhi akili, lianna al-aqla manatu at-tadabburi wat-tafakkur, kwa sababu akili ndiyo sehemu ambayo ni ya kufikiria na ni sehemu ya kutadabbar na kuzingatia. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameleta katika mawadhi nyingi akiwa anawaambia watu kwamba watafakkar, akiwaambia watu kwamba wawe ni wenye kuzingatia ayati za Allah subhanahu wa ta'ala, sawaun kanat al-ayat kauniyya au shar'iyya, sawa sawa ziwe ni aya za kaunia kama vitu ambavyo vimeumbwa kama mbingu au ardhi au mwanadamu au kitu kinginecho, kwamba mtu azingatie, avitazame vitu hivyo viwe ni alama ya kutambua kwamba kuna mtu ambaye kuna kitu ambacho kimeweka vitu hivyo, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ameumba al-alam. Na pia mtu atadabbar al-ayat ash-shar'iyya, zile aya za sheria, aitazame Qur'an afahamu maana zake, atazame sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam afahamu maana ya hizi sunna za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Falamma kana al-amru kadhalik, lilipokuwa jambo liko hivyo kwamba akili inatakiwa ni sehemu ya mtu kuzingatia, jaa al-islam lilmuhafadhati alayhi, Uislamu ukawa umeleta sheria kwamba lazima ihifadhiwe akili. Limadha? Fa ayu amrin jaa bihi Allah subhanahu wa ta'ala lilmuhafadhati ala al-aql, ni jambo gani ambalo Allah subhanahu wa ta'ala kalileta kwa lengo la kuhifadhi akili? Fashara Allah subhanahu wa ta'ala ashyaa, Allah subhanahu wa ta'ala akayaweka mambo allati tunawwiru al-aqla, mambo ambayo yanakuwa yanaitia nuru akili, watusahihu mafahimaha wa tafkiraha, na mambo haya yanakuwa yanaweza kusahihisha mafahumu ya akili na kuweza kusahihisha zile tafkiri ambazo akili inakuwa inafikiria. Fashara al-Islam al-ilm an-nafi', Uislamu ukawa umeweka sheria ya kuisoma elimu yenye manufaa, wa huwa ilmu al-kitabi was-sunna, nayo ni elimu ya kufahamu kitabu na sunna, wama yaktasiru bihi wama yaktasiru bidhalika min kalami salaf as-salih, na yale ambayo yanaungana na Qur'ani na Sunna katika maneno na ufahamu wa wema waliotangulia. Fatalabu al-ilmu ayuha al-ahibba, kutafuta elimu ndugu zangu Waislamu, ala al-kitabi was sunna, katika kitabu na sunna, ala qawaid wa usuli salaf al-umma, kupitia kanuni na misingi ya wema waliotangulia. Huwa at-tariqu al-wahid, ni njia pekee alladhi yusahihu al-aqla, ambayo inaisahihisha akili. Kwa hiyo ili akili yako iweze kusahihika lazima uisome Qur'ani na Sunna ala fahmi salaf al-umma, wa hadha huwa al-ilmu, na hii ndiyo elimu. Fala yanalu al-aqla, fala yanalu al-aqlu, akili haitopata sihhata at-tafkir, usahihi wa kufikiria, watadabburi, na kuweza kuzingatia, walwusuli ila al-aqibati at-tayyiba, na kuweza kufikia katika mwisho ambao ni mzuri, illa bilkitabi was sunnah wa fahmi salafi al-umma, isipokuwa kwa kusoma na kushikamana na Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Lianna hadha yafham, kwa sababu huyu anafahamu, wa ana aidan afham, na mimi pia ninafahamu, wa dhaka yafham, na yule anafahamu, wa hum yafhamun, pia na wale wanakuwa ni wenye kufahamu. Faman alladhi yusahihu fahma al-akhar, ni nani ambaye ataweza kusahihisha ufahamu mwingine? Fa idha lam yaqa hadha, ikiwa halitopatikana hilo kwamba hakuna mtu mmoja ambaye ni marejeo ya kuweza kusahihisha ufahamu wa mtu mwingine, sayaqa'u an-niza'u baina al-muslimin, yatapatikana makindano kati ya Waislamu. Walakin, lakini idha ittafaqu ala annahum yattahiduna ila fahmi as-salaf as-salih, Itakapokuwa watu wamekubaliana kama wao washikamane na waungane katika ufahamu wa wema waliotangulia, fa innahum yajtami'una ala alkitabi was-sunnah, hakika wao watakuwa ni wenye kukusanyika na ni wenye kuungana katika kitabu na sunna. Ikhwata fillah, qad naha alislam lihimayati alaql, Uislamu umekataza kwa lengo la kuihami akili, anil julusi inda ahli albid'ah, kukaa kwa watu wa bid'ah, wan nadhar fi kutubihim, na kutazama katika vitabu vyao, lianna dhalika yufsidu al-aqla, kwa sababu hilo linakuwa linaifidisha akili. Wa hamal aql aidan, wa hamal islamu al-aqla aidan, vile vile Uislamu umeihami akili biwadhi haddi sharibi al-hamri, kwa kuweka hadi ya mtu mwenye kunywa pombe, naam, wal mukhaddarat, na mtu ambaye anashikamana au anakuwa ni mwenye kula madawa ya kulevya, au awil bangi, au anakuwa ni mwenye kutumia bangi. Uislamu kwa umeweka hadi ya kwamba mtu huyu apigwe bakora kwa sababu ya kufanya hivyo, liajili himayati al-aqli, kwa sababu ya kuihami akili.